69 Media exclusive update.
Uhali gani na mambo vipi? Karibu sana ndani ya 69 Media. Hii hapa ni The Gossip Table. Mimi naitwa Ali Adabu 13 na hapa niko na mbea mwenzangu.
Yeah, anaitwa Malaika mtoto wa Mary the microphone doctor. Yeah.
Wacha we. Ana furaha saloni, vibe jingi sana. Ana furaha kinoma noma yani.
Sana.
Mimi najua unafurahi nini kwa sababu kuna kitu ulikuwa unakipigia kelele muda mrefu, alafu taarifa zimekuja kama ulivyokuwa unataka kuzisikia.
Aha. Mm. Sana, sana. Mm.
Kwa hiyo sasa ndo tuambie kitu gani hasa ambacho wewe una furaha nacho, lakini kabla hatujafika huko tuwakaribishe wote, mukuje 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 kwenye meza ya umbea.
Yaani wamenikosha sana. Aha. Mm. Macho mbele.
Nakukaribisha kwenye Instagram page yetu pale tunapatikana kama 69 Media TZ, ukienda TikTok, ukienda Facebook 69 Media TZ, lakini pia nenda pale YouTube, subscribe, like, comment, alafu bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata nini?
Yes. Notifications za habari zetu na matukio yetu yote moto moto. E bwana, siku ya leo mimi nina raha bwana Adabu.
Ehe. Ipi hiyo ndo tuambie.
Yaani ninasikia raha ndugu yangu, yani kuna namna ambavyo nimefurahishwa. Kwanza nimefurahishwa na Mungu na nimefurahishwa na serikali yetu.
Okay.
Ni kwa habari ya yule binti wa kule Yombo Buza ambaye alifanyiwa unyama, tukio la kikatili sana na likarekodiwa na kupostiwa katika mitandao ya kijamii. Tukio hili kwa kweli liliibua simanzi nyingi sana kwa watu, lakini hususan hata mimi pia niliongea na Bwana Adabu, alinipatia leso hapa. Jamani, niliumia sana yani, lakini habari ambazo zipo na zinazidi kuonekana ni kwamba wale watuhumiwa wako mbaroni.
Ulitoa machozi.
Yani wamekamatwa, wametiwa nguvuni.
Wamekamatwa.
Yani nimefurahi sana, lakini kuna mtuhumiwa mmoja naona amekimbia, lakini popote alipo nikuambie tu mkono wa serikali sio mfupi, utamnasa tu. Tunashukuru sana kwa hao watuhumiwa kukamatwa na tunafurahi sana kwa binti, na fikiri hata yeye mwenyewe jinsi anavyoona hizi juhudi za serikali yake, hata naye atakuwa amefurahi sana.
Okay.
Kwa kweli tukio hilo ndo limenifurahisha kwa siku ya leo kuona wamekamatwa.
Basi tupige makofi kwa maaskari.
Aha.
Hongera. Imara.
Aha. Wow.
Wa, mmetisha sana maaskari, juhudi zimeonekana for long time, watu wamekuwa akilia, jamani, mbona watu wakamata watu wapate, lakini watu wameona juhudi zenu na wamewashika mikononi hivi, tumewaona.
Sana. Mm. Mm. Yes, lakini
Taarifa za kusikia sikia tu watu waamini, lakini sasa baada ya kuwaona mioyo yetu imekuwa fresh.
kwa kweli. Mm. Maana tuliona kama hili jambo labda limepotezewa fulani, lakini kumbe wala liko katika uchunguzi. Lakini pia tuwashukuru wasanii wetu bwana, wasanii wa Bongo Movie, wa mziki wameposti sana, wamesema enough is enough, tunataka haki ya binti aliyelawitiwa na kubakwa, na kweli sauti imepazwa haswa.
Yeah.
Yani tunashukuru sana, yani nina raha leo.
Okay. Sawa sawa bwana, leo Malaika ana raha hapa.
Yes, sana.
Sasa Malaika mwanangu sana, unamjua Rushaynah?
Yes. Namjua vizuri sana.
Unamkumbuka Rushaynah alikuwa nani?
Alikuwa ex wazungu.
Malaika una balaa wewe. Bwana Rushaynah ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu kama mtu wake na Haji Manara.
Ehe.
Hivi alimuoa, si ndio?
Alimuoa kabisa.
Walioana wakawa mtu na mke wake, wapenzi hawa.
Walioana. Mwili mmoja.
Sasa bwana, mimi tangu nifahamu Haji Manara ameachana na Rushaynah, sikuwahi kusikia taarifa za uhakika Rushaynah yuko na mtu gani kwa sasa.
Mhm. Mm. Mm, kweli.
Lakini na taarifa ya uhakika kwamba Haji Manara amemuoa nani? Zailisa.
Yes.
Hiyo ni taarifa ya wazi na wala haina makando kando.
Ni kweli.
Sasa katikati hapa kuna video moja ilikuwa kwenye Insta story ya Rushaynah.
Yeah. Mm.
Alikuwa kuna sehemu amepoa, amechill, amepoa, anakula upepo.
Mm. Yes.
Pembezoni mwake alipita paka.
Aha.
Sisemi pita paka wa Spider-Man, alikatiza paka nyau, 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 yule alipita pembeni yake.
Mm. Ndio.
Akachukua simu yake ya mkononi kama hivi, akaanza kumshoot.
Mm.
Baada ya kumshoot, akakiposti kile kipande kwenye Insta story yake.
Mhm.
Akaandika hivi:
Mm.
huyu paka kafanana na ex wangu.
Ambaye ni nani?
Hiyo ambaye ni nani mimi sijui, kwa sababu baada ya kuachana na Haji Manara sijui alikuwa na mtu gani.
Ndio, ni kweli.
Lakini sasa kuna watu wakaanza kuchukua macho.
Mm.
Kweli.
Kuna watu ambao hawataki kupitwa na science. Yaani wao ni ma expert kwenye masuala mazima ya kufananisha.
Wazee wa kufananisha wako vizuri.
Kuna watu DNA zao wanapima kwenye mikono, kwenye macho. Yaani ukiangalia hawakosei.
Na hawakosei. Ndio.
Sasa kwenye kupima pima mimi nikawa naangalia ama ex zake ambao wamepita huko kabla ya Manara, naangalia nikaona mbona kama ili dongo la mtu, mbona kama mtu fulani kapigwa dongo.
Ni kweli kabisa, ni kama kuna dongo fulani lakini hatujalielewa elewa vizuri. Lakini siku hizi kuna hii mambo watu wanaweka nani hizi mboni bandia. Tuwezi jua labda hao maex zake walikopo nao wameweka mboni bandia.
Yani mboni ambazo zimefanana na yule paka.
Maana za kung'ang'ana nani jamani ana mboni za kung'aa vile jamani kweli.
Sasa
Rushaynah mimi sielewi.
si ndo tunaangalia sasa, ndo sisi tuna discuss hapa. Labda tuangalie ex wake ambaye mimi namfahamu ni Manara. Ndo namfahamu, ndo ex wake na Rushaynah. Ukiangalia yule paka alivyo,
Lakini paka lenyewe jeusi lile. Sasa Manara sisi tunamjua ni mweupe, inakuwaje sana?
yule paka
Mweusi alikuwa mweusi lakini ana karangi fulani hivi kweupe kwa mbali hivi. Kwa hiyo sijajua pale amemaanisha nini, ex yupi?
Na yule paka kama wanjiani hivi.
Wanjani yule ana makazi.
Yaani paka ambaye hana pa kulala. Unajua kuna paka wale ambao hawana pa kulala. Wanalala dampo kokote, analala tu ni makazi. Ndio paka yule anaonekana wa aina hiyo.
Ni kweli.
Sasa kama lile dongo ni la semaji, basi sisi bwana hatuna cha kusema zaidi ya kuangalia tu hii battle ya X na X itaishia wapi, kama itatengeneza Y au itabaki kwa X double.
Kweli. Kwa kweli, yes.
Kwa hiyo issue hiyo ya Rushaynah tutamaliza nayo hivyo Malaika. Hauna cha kuongezea hapo?
Kimya kimya. Yaani cha kuongezea labda nigusie pale kwenye hiyo umesema lile lipaka linaonekana la njiani. Ni kweli linaonekana hivyo. Lakini sisi kama ni amemlenga semaji, semaji ni mtu ambaye ana maisha yake mazuri akosi pa kulala. Sasa tujejua labda katika ex aliyepita labda alikuwa hana makazi, maana sisi wasichana tuna madongo mengi.
Yeah.
Tunaweza tukaelekeza huko.
Lakini sasa yeye kazungumzia macho, unajua yeye kazungumzia macho. Alisema kwamba kazungumzia macho.
Kwa kweli hapo tumwachie mwenyewe huyo Rushaynah na tuachie wale wazee wa kufananisha.
Sasa sisi tunamwachia mtazamaji wa Gossip Table, wewe utaangalia macho ya yule paka na macho ya ex zake na Rushaynah, yupi anafanana naye, alafu sisi tuandikia kwenye comment pale YouTube.
Watatupa majibu. Kweli. Na Rushaynah. Tutapita nayo hapo wakati mwingine.
Tutapita nayo next session hapa mwanangu, sio?
Yeah.
Okay, tunamalizana nayo hivyo Rushaynah na issue yake ya paka tunaimaliza hivyo. Sasa tunaingia kwenye jumba la WCB Wasafi.
Yeah, Wasafi. Nyie.
Umefurahi sana, umefurahi sana, unanitisha, unanitisha.
Au safini.
Unanitisha. Unanitisha. Wewe ni upo kule nini?
Niache.
Upo kule nini?
Niache.
Upo kule? Wewe kama upo kule niambie.
Mimi niko 69 Media. Unaona niko hapa nimepoa ndugu yangu.
Basi poa bwana, usafiri pale pia kuna video ambayo imetembea bwana. Ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz yuko na msanii wake ambaye kwenye lebo ya WCB.
Yeah.
Hapa anamzungumzia Mbosso Khan.
Yes.
Lakini alikuwepo na legend wa muziki wa Kongo na maanisha Koffi Olomide ambaye ameshafanya vibao vingi na Diamond Platnumz ambavyo vimeenda viral duniani, vimefahamika sana.
Yeah. Vimeenda sana.
So ile video ilikuwa inamuonyesha Diamond yuko na Koffi Olomide wamekaa kwenye kochi, alafu kochi la pili amekaa Mbosso. Diamond anamtambulisha Mbosso kwa Koffi Olomide, lakini sio tu kumtambulisha kwa maneno kwamba huyu ni msanii wangu, pia akawa amechukua simu yake ya mkononi anamuonyesha baadhi ya vitu ambavyo Mbosso anavifanya kama muziki wake kupitia YouTube account zake na nini.
Ndio.
Ilikuwa ni jambo zuri.
Ni kweli.
Jambo zuri kwa msanii ambaye yeye anaona hatua yake ni kubwa kuliko msanii wake, kumtambulisha kwa watu ambao wamekwenda zaidi, jambo lilikuwa ni zuri.
Kweli kabisa.
Lakini sasa sisi hatuchukui jambo tu la upande mmoja, tunaangalia huku na huku wanasemaje, alafu tunaweka mezani tuangalie balance imesimama vipi.
Kweli.
Watu wakaja na maneno mengi kwenye macomment na nini, wakasema jamani, mbona Mbosso ni msanii ambaye sio mdogo kiasi hicho kwamba hata Koffi Olomide hamfahamu Mbosso?
Hawapoi.
Yaani ngoma zote zile anazofanya basi sawa. Kwani Diamond ashafanya ngoma ngapi na Mbosso na Koffi Olomide? Si zilifanyika huko way back?
Ndio.
Kwa nini kipindi kile asingetumia kama nafasi ya yeye kumtengenezea njia Mbosso, sasa ingekuwa mbali. Kwa hiyo ndo watu wakawa wanaongea maneno kama hayo.
Ni comment ni nyingi, lakini hatuwezi jua, labda kuna collaboration ya watu watatu wakati ya Diamond, Mbosso pamoja na huyo legend.
Okay.
Hatuwezi jua. Kwa hiyo watu yani waache kunini. Unajua Diamond sio mtu wa kuweka sana mambo yake open. Anasubiri pale kwamba fulani anatoa na yeye anakuja kufunika cha kwake. Kwa hiyo
Sawa, hapo Malaika umeongea tu vizuri. Umeongea tu vizuri. Lakini mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona, kwa upande wangu ninavyoona, Mbosso kwa muda wake ambao amedumu kwenye game ya hapa Tanzania na level aliyokuwa nayo sasa hivi, ilibidi awe anafahamika na wasanii wakubwa hapa barani Afrika.
Kweli.
Yaani Afrika Mbosso ilibidi awe ana jina. Kwa sababu ukiangalia nyimbo zake, anachokifanya Ni kikubwa.
ni kikubwa.
Yaani ukimzungumzia Mbosso, kwa mfano ingekuwa Nigeria, hapa ingekuwa Nigeria, tungemchukua na mzungumzia mtu kama Joy Boy au Fireboy, watu ambao tayari wao wameshapiga hatua, wameenda mbele zaidi.
Kweli.
Lakini yeye ameshafanya ngoma nyingi. Kuna ngoma akafanya nje ya nchi na baadhi ya wasanii wa nje, zimefanyika, zimekwenda. Why Koffi Olomide hamfahamu Mbosso? Yaani mimi ndo kitu kama hicho. Why Koffi Olomide hamfahamu Mbosso?
Kwani kwenye ile video alikuwa ndo anamshangaa lakini
Yani kumfahamu mtu si unajua. Kwa mfano mimi nikimwona tu Malaika nakuona Malaika huyu mdada anatangaza, ni mtangazaji wa 69 Media, namfahamu akitoka anapenda kula chipsi na kuku, na anapenda kula chipsi yai rojo. Yaani nakufahamu hivyo. Si umeelewa?
Ndio nimekuelewa.
Lakini sasa yeye hamfahamu. Yaani unajua paka mtu naomba kuonyeshwa video zake. Unatumia nguvu, anaonyeshwa video, huyu ndo Mbosso, hii ndo nyimbo yake, hii nyimbo yake aliimba na mtu fulani, hii aliimba na mtu fulani. Yaani uone kama ni yani bado anaonyeshwa bado level yake ni ndogo. Yaani sisi tunaaminishwa kwamba yeye ni mkubwa na tunaamini hivyo, kumbe kwenye njia ambazo ziko sahihi kimuziki hapa Afrika bado hajafikia ile level ambayo sisi tunaamini kwamba amefika.
Ni kweli hapo sasa ndo tunaanza kuelewa. Mambo kwa utaratibu hatuwezi jua. Labda kuna ile mtu unasema mtu fulani namsikia nyimbo zake nini, lakini kumjua kama mwenyewe ndo huyu ndo issue. Labda ndo maana akawa ameamua kuonyesha simu yake na kuonyesha huyu ndo huyu, labda ni kwa ajili ya kitu hicho.
Okay.
Inaweza ikawa ni hivyo.
Sawa, lakini mimi ninavyoona mwache kutuaminisha vitu ambavyo sio vya kweli. Kama mtu bado hajafika level fulani, ni heri mtuambie hii level hajafika kuliko mnatuaminisha alafu ile level ambayo sisi tunategemea amefika mtu hajaifikia kabisa.
Inakuwa ni huzuni.
Huzuni bwana. Inakuwaje Mbosso? Mbosso sasa hivi ndio msanii mkubwa.
Mkubwa
anafanya ngoma. Yaani level ambayo anafanya Diamond sasa hivi kupiga mangoma kina Jason Derulo na kina nani, ilibidi anafanya Mbosso. Mbosso angetoa ngoma hata na kina nani? Kina YG angetoa na Mbosso. Kwani kuna shindikana kufanya hivyo?
Inawezekana.
Inawezekana. Wasanii wangapi huko wapo ma legend ambao wameshatoka kwenye game, yani wamepumzika. Mtu kama The Game anafanya ngoma lakini sio kwa kukaza misuli hivyo. Bwana The Game we, mimi na mdogo wangu anaitwa Mbosso, fanya naye ngoma moja tu, collaboration moja. Si naenda.
Labda ndio hivyo hawataki nani msanii nani mfanyakazi aende level moja na bosi. Lazima bosi awe juu, alafu mfanyakazi awe down kidogo.
Okay.
Labda ndio hicho anachokimaanisha Monty.
Sawa, maoni yako muhimu sana. Nenda pale kwenye comment section pale, andika comment yako kuhusiana na swala hili hapa la Mbosso kutambulishwa kwa Koffi Olomide. Je, ukubwa wa Mbosso ambao sisi tunaamini ni mkubwa kiasi hicho? Ni wenyewe au tunaaminishwa tuna hana ukubwa kama sisi tunaamini ndio ukubwa ambaye yuko nao? Kwa hiyo unapita nao kwenye section pale ya comment kupitia YouTube, fanya hivyo chap chapu, unaandika pale. Malaika, tuna move on, tuna move on.
Yes, tuna move on. Na sasa hivi tunaingia na Marioo. Marioo bwana, kuna ngoma yake alikuwa ina nini inaitwa iPhone User.
Okay.
Lakini ngoma hii bwana ni kwamba imezuiliwa na BASATA. Kwa nini imezuiliwa? Ni kwa sababu imekosa maadili. Sasa sijajua ni maadili katika engo ipi, lakini Marioo mwenyewe pia aliweza kuposti katika Insta story yake, na ngoja ninukuu kile ambacho alikuwa amekiandika Marioo. Marioo alisema, ni kweli BASATA umeniambia wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia maadili, na nilipokea taarifa hiyo siku 3 baada ya wimbo huo kutoka. Hivyo mpaka leo bado swala lipo barazani. Hivyo ndio maana sijaendelea na promotion ya kitu chochote kuhusiana na hiyo project.
Sasa wewe unadhani itakuwa ina shida kwenye kitu gani?
Hapo kwenye shida sasa, kwa sababu BASATA wao ndio wana mamlaka ya kufanya hivyo vitu na wameona wao hiyo ngoma kuna walaki ni kuifikia jamii au kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye maadili bali kufikia jamii.
Kweli. Labda kuna maneno atakuwa ameyazungumza ambayo sio rafiki kabisa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kusubiria nini ambacho kitaamuliwa kwa msanii wetu huyu Marioo ambaye ni msanii anayefanya vizuri sana katika game.
Sawa sawa. Lakini kwa upande wangu bwana, sibishani na BASATA, ila kwa upande wangu watizame wasanii hawa ambao tunakuwa tunawapiga ban nyingi hizi.
Ni kweli.
Yani mtu katoa ngoma yake kibiashara, unaiona hii mbona ngoma ya kwenda zaidi.
Kweli.
Lakini unapompiga mtu ban, maana yake unamstopisha ile kasi ambayo yeye anataka kuja nayo kwenye nyimbo.
Ni kweli.
Kama nyimbo ina ukakasi, ni bora mtu umuonye, bwana, huu wimbo uko 1 2 3 hauko sawa, ila kwa sababu ulishauachia umeanza kwenda, next ngoma kabla hujaitoa tuisikilize sisi iende. Yaani inakuwa ni kama, yani hiyo ndo kama onyo au adhabu yake iwe hivyo.
Kweli. Kweli. Ni kweli.
Kama ngoma inayofuata kabla hajaitoa kwenda kokote, akae nao chini, maana yake ngoma inayokuja atatuliza akili yake vizuri, ataandika kwa usahihi hivyo.
Ni kweli.
Kwa sababu hawa wasanii ambao wanapigwa banning ndio wasanii ambao baadaye wanaimba nyimbo za kuhamasisha amani hapa nchini kwetu, kuhamasisha upendo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Wengine wanatumika mpaka kwenye makampeni ya vyama vya siasa, kwenye uchaguzi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao sisi tunawategemea na wao wanategemea sisi kwenye maendeleo yao ya kimuziki.
Yes. Wanategemea sisi kweli.
Kwa hiyo
Na hili ni swala ambalo linawaumiza pia. Ni kweli.
hizi ban bwana, kustopisha ngoma fulani isiende town na nini, tuangalie, ni kweli wanakosea sana. Kama mtu anatoa ngoma ambayo haina maadili anakosea, lakini kwa upande mwingine tuangalie kibiashara, tutawafikisha safari ambayo wao wanatamani kufika, na hiyo safari ambayo wao wakifika ndio safari ambayo watakuwa wameshika bendera ya nchi yetu kuitangaza vizuri kimataifa.
Ni kweli. Kweli. Wao wanawaambia mapema ili hata kama kuna sehemu za kuedit aweze kuedit ili sisi tusiwe tunajua chochote. Tunakuwa mpaka hivi tunapostia watu tunakuwa tuna mengi afu tunakuta tayari wengine wimbo tulishaupakua. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Kwa sababu unakuja umepiga bani huko, lakini mitaani inaendelea.
Bado inaendelea.
Kama umeizuia kwa sababu mtoto asisikie wa miaka 3 au 4 au 5, lakini still inapigwa. Na ngoma nyingi zina ukakasi, zinaruka, tunazisikiliza nyingi.
Na ni kweli. Bado zinaendelea na watoto wanaimba.
Yaani ngoma ambayo unaisikiliza ina maana mbili, lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa. Mtoto tu wa miaka 4 5 anajua hii ngoma inamaanisha nini.
Ni kweli na anaimba vizuri.
Sijui umeelewa?
Wewe mtu mzima unahangaika kuikalili hata wiki, mwenzako siku hiyo hiyo yuko nayo kichwani.
Mtoto anaimba alafu unaona kabisa anamaanisha, anachokiimba anakijua, anakimaanisha. Nyimbo zipo nyingi, hatuwezi kuzitaja hapa kwa sababu inakuwa ni tuna distract biashara ya mtu, lakini nyimbo zipo nyingi ambazo zimekwenda halafu hazifanyiwi kazi kwa namna yake. Basi hata ni kama sijui, lakini ni taasisi kubwa hii, tusije tukaiongea vibaya.
Tunyamaze udugu wangu, tunyamaze sisi.
Ila sisi lengo letu ni kutoa taarifa kwenu jamani, kama issue haiko sawa msiipitishe, na kama issue iko sawa haina ukakasi mwingi muiachie tu iende bwana.
Acha iende.
Tunahitaji kuburudika, burudani tunahitaji sana.
Kweli. Burudani sehemu ya maisha.
Okay, sasa tumezungumza mengi hapa, lakini nakumbusha enda Instagram pale, Facebook, TikTok tunapatikana kama 69Mediatz. Fika pale, fuata kurasa zetu. YouTube fika, subscribe, like and comment. Usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini kabla hatujaondoka hapa, tunawaachia swali au mada fupi tu ya sisi kwa pamoja tutadiscuss kwenye comment pale. Sasa hivi kuna sakata la press conference zimekuwa nyingi sana Tanzania.
Kweli.
Press zimekuwa nyingi sana Tanzania. Yaani msanii asiyekuwa msanii akiwa na jambo lake tu dogo anaitisha press conference, anaitisha waandishi wa habari.
Yaani kimekuwa kama ni kitu cha kawaida sasa yani.
Sio, umenielewa Malaika hapo eh? Umekiona eh?
Nimekuelewa.
Yaani watu wanachukulia press conference kama ni sadaka. Si niseme ni sadaka.
Yaani kuna lugha fulani ambayo tunaikosa hapa.
Yaani kuna ile tunaita tu. Kwa mfano mimi leo nimeamka nimejisikia tu kumsema, mfano nimejisikia kumsema labda cameraman wetu. Niko Miai pale.
Ndio.
Nikasema bwana Leo najisikia kumsema Niko. Nachukua naandika bana langu kubwa kwenye mtandao Instagram, andika kuna mkutano wa waandishi wa habari, Adabu anaongea na waandishi wa habari leo. Sina ukubwa hivyo, lakini nimeandika tu, nimeweka na maiki kwenye picha yangu pale.
Ndio. Watu wanakuja.
Natafuta sehemu fulani hivi ambayo imepoa. Kama hotel fulani hivi natafuta bana hotel. Na ukiweka hoteli nzuri, unajua jamaa ana kitu cha maana naongea.
Kitu cha maana mpaka amekuja hapa.
Sasa wanakuja na maiki zao, alafu naanza, jamani, Niko miai na roho mbaya, haiwezekani mimi napata dili kubwa na kwenda kuambia watu mimi mchawi.
Yaani unaona hichi kitu vipi?
Si umenielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa unakuta waandishi wa habari nao sometime wanatamani kupata zile content. Ni haki ya sisi waandishi wa habari pia, unajua eh?
Ni kweli.
Na ndo kitu cha kujivunia ambacho tunakipambania, kwa sababu tunatamani kujua unazungumza kitu gani ili tuwafikishie watu unachozungumza wewe. Ila sasa hizo mada ambazo zinaongelewa kwenye press ni hey.
Yaani mwisho wa siku ni mada ambazo hazibambi, hazina content yoyote, mimi ni nyoke tu. La, kuna msanii naye sitomtaja hapa kwa jina, naye aliitisha hivyo hivyo compress, akaandika akaposti. Waandishi wa habari tena, mimi tena mtuombea ndugu yangu nilifika mapema. Lakini kumbe kufika tulisahau kwamba haikuandikwa nini location. Yaani wameandika kwamba tutakopo sehemu fulani. Ni wapi? Hoteli ipi? Haijaandikwa. Watu tumekaa na kuambia tulinyeshwa hadi na mvua. Lakini msanii huyo hakuja hata kuomba msamaha katika chombo ambacho alitumika kuposti hiyo press.
Usikute hata alisahau pia kama alitisha press.
Hapo sasa na mwenyewe alivyokuja kuzosikia za chini chini, oh, anasema siku hiyo huko kuna place nyingi, akaona kwamba ya kwake watu hawataenda. Kwa kweli haikukaa sawa, unajijua mwenyewe wewe ni nani uliyeitisha na ukutupa sisi location, waambia tukaishiwa tu njiani kunyeshewa na mvua. Hii haiko sawa, tuombe msamaha kwa kweli.
Na nyinyi wa Mbeya kwa nini mnaenda bila kuandikiwa location, mnaenda tu Malaika?
Sasa ndio ile kutafuta content haraka haraka ndugu yangu. Kwa hiyo hichi kitu kwa kweli sio kizuri kwa kweli.
Kwa hiyo mkapita na Basi ndio hivyo bwana. Wewe ambaye unafuatilia Gossip Table, maoni yako ni yapi kwa watu ambao wanaitisha mapress conference, wanaitisha kila wiki, mtu anaitia akiamua tu kusikia siku hiyo, akiamua kuwaitisha waandishi wa habari waje, anawaita njoeni bwana sehemu fulani, naongea na waandishi wa habari, alafu mada zenyewe ni za kiwaki, mada fulani za ajabu, yani ambazo hazina mashiko, wala sio za kuwafikia watu kwenye jamii na zikawa na elimu kwao au zikawa na mashiko kwao, hazibambi, yani ni kawaida.
Anaenda. Hamna kitu kabisa yani. Ni huzuni.
So maoni yako ni yapi? Chora kwenye comment section yetu hapo chini kupitia YouTube, andika bwana, mimi maoni yangu ni haya haya haya, kwa sababu tukiyafumbia macho ya maswala mwisho wa siku tutaitishwa kwenye vitu vya ajabu.
Kweli.
Mtu anataka kuachana na mkewe anawaitisha press conference eti.
Tuitishe na huwa so nzuri.
Hizo dharau bwana. Mimi sitaki. Mimi bwana, ukiona unaachana na mke wako unaniita mimi, sitokei, nakwambia sitokei.
Kwa kweli.
Basi sisi tunachora hapa kwenye Gossip Table. Malaika, au kuna cha kuongezea nyama nyama kidogo?
Cha kuongezea kwa kweli hapa sina. Sina kwa kweli kwa siku ya leo.
Okay, sasa tunamaliza na challenge as usual. Sikuachagi salama Malaika.
Leo mimi ndo nataka nisikuachie salama.
Basi nipige vitu, lete vitu, lete vitu.
Okay, mimi nataka kuuliza kwa hapa Tanzania ni msanii gani wa muziki ambaye unampenda?
Tanzania, Dudu Baya.
Okay, tuimbie nyimbo yote ya Dudu Baya.
Nakupenda mpenzi, sio penda.
Mbona kama umenong'ona lakini?
Yaani nimeimba kidogo nakupenda mpenzi, si tiki sawa. Kwa kweli, bwana.
Shauri wako. Ametisha damu.
Tunaondoka hivyo. Kwa herini sana na fuatilia 69Mediatz kupata ma entertainment kama yote, ma news kama yote.
Yes.
Ciao.
69 Media exclusive update.